Na video ya Gnako imekuwaje? Oh, Umeirudia?
Arosto. Yeah.
Na Nisha aliifanya?
Ndio.
Uliambiwa sababu za kuirudia?
Hakuniambia kabisa, kuniambia Gnako, sababu Gnako alikuja kwangu as a client, kama normal clients tu, Hanscana, sikiza Dundo, una idea gani? Na chati zetu zipo nadhani. Nikamwambia wewe una idea gani? Na tukabadilishana idea, akaniambia tu bilingita kwa bilingita, video yangu ishutiwe mchana. Yaani katika vigezo alivyonipa, nataka tushuti video mchana. Nataka nionekane mimi hapa ni fulani, Chin Bees inaonekana huyu ni Chin Bees. Video funny, colorful, just a simple location. Kama as we going to, tumeenda sehemu tukaribikiwa na gari, tukakutana na mademu kama wana picnic, alafu tunaanza ku approach na vitu kama hivyo. Ndo ikawa ndo idea yetu iko hivyo. Kwa ni kama sio ni wanaume tumevamia kambi ya mademu. Kuna kama ile video kama na udemdemu, ili ni wanaume wamevamia kambi ya mademu. Ndio maana comment nyingi video ya kidemu hamjaelewa ni kwamba wanaume wameingia choo cha kike. Hivyo. Kwa hiyo akaja as a client, mimi nikaishoot. Baadaye baada ya mimi kupost teaser, Nisha akareact na kusema kwamba ile ni project yake yeye. Yeye ndo mwenye copyrights ya hiyo kazi, aligharamia kwa hela yake. Kwa hiyo video iko chini yake na masharti ni kwamba arudishiwe hela zake na Gnako, ila asiporudishiwa na yeye ata release video yake pale sitapo release video yetu. Basi ndio ikaja kuwa hivyo. Apart of hapo mimi nikawa sitambui tena kitu kingine yani. Yaani hiyo ni swala la Gnako na mshikaji.
Okay.
Yeah.
Umesema combination yako wewe na Nisha ni nzuri. Unakubali kazi zake?
Yeah.
Kuna video gani alifanya ukasema da hapa jamaa Nisha alitisha?
Nafanya. Alifanya video ya Kijukuu ya Young Dee, 100% good. Video nyingi za Nisha ni nzuri.